Hello my good people. Hello everyone. Hope mko poa, mko salama. And so guys, sasa ndio nimeweza kuwatch hiyo video ya what happened in Senior Dave's studio with akina Bravo na timu yake. Na guys, nikiangalia Elvis na Tycoon wako clean, si wasaliti. Ni venye Bravo ni shetani, na kazi ya shetani ni kuua, kumaliza, kuangamiza, kuharibu, na hiyo ndio ile kazi Bravo anafanya. So huyo ndiye shetani mwenyewe. Guys, tunaambiangwa tusiwahi ngoja shetani akuja ati kimtu chenye tunaonanga kimechorwa. Shetani ni mtu pia na ni Bravo. And so tumesikia Bravo amesema in that video, amesema in some minute back mlikuwa live mkichangisha pesa na ile pesa ilikuwa 250,000. So we need those 250,000 or else you lose your life. Hiyo ni maneno imetoka kwa mdomo ya Bravo. So Bravo ni maskini hoe hai. Bravo anafikiria anajaribu kupinga njia zote vyenye Senior Dave haezi enda kuokolewa. Kitu ingine, Elvis amejaribu sana. Ile mistake tu alifanya ni kufungua mlango na hatujui ni nini kilimcontrol, but amejaribu sana kupigania hiyo pesa, sababu hata after tunaona wakiulizwa hizo mabagi ni za kwenda wapi, for me I think bags zilikuwa za kwenda Lamu, na Bravo anajua sababu amesikiza kwa hiyo live, alikuwa amesikiza kwa live, tuchangieni pesa ya kwenda Lamu. So that why alikuwa na insist hizi bags ni za kwenda wapi, na wamejaribu sana kuficha, wamejaribu sana kupigania wasijulikane hizo bags ni za kazi gani, mpaka wanasema that wanapeleka nguo children's home ndio wasijulikane walikuwa wanaenda wapi. Kitu ingine, wakati ameambiwa aeke pin, niko sure alikuwa anajua, but amejaribu juu chini venye ataweza kuficha hiyo pesa, but imeshindikana. Tumeona hata akijaribu kunini kupigia Anita, na najua amepiga namba ya Anita ile mzee yenye aingiangi, hivyo ndivyo najua. Kitu ingine, wakati ameenda kupigia DCI alikuwa anajaribu kuongea kwake kulikuwa kwa kupea DCI red flags that hatuko safe, sababu hiyo kunyamaza, hiyo kurusharusha maneno ilikuwa inajaribu kumpea red flags. So mi nilikuwa na expect DCI aulize mko sawa kweli, DCI ajue ile trick yenye wanatumianga ya kwanza, unaongea na mtu then unarudi kumuongelesha, unamwambia mwambie hivi. So I was thinking that DCI ata sense, lakini pia yeye anja sense. But ile kitu yenye ina nini, ile kitu yenye ina yani venye kulingana na venye naelewa, this war is very spiritual. Hii vita ni very very spiritual and it's very strong. Na wakati wowote in the spiritual realm, ndio uelewe mambo yenye inaendelea in the spiritual realm, you need to be a prayerful person. Na sasa the team that we have of Senior Dave, they don't pray. Sababu kama Elvis angekuwa in that mood of prayer every day, at least angekuwa akisense, angekuwa dhamiri zake zingekuwa zikiongea. So hiyo ni ile kitu mbaya yenye wanafanya, they don't pray. Sababu Elvis ni mtume na hafai kuwa, by the way, saa hii si Elvis si yule mtu wa kwenda akiinteract na kila mtu. Elvis anafaa akae kama ni mahali anakaa anatulia, kazi yake tu ni akue tu during this time ni kuomba, lakini kwenda akiinteract na kila mtu, hivyo ndivyo unakutanga hata nini nguvu za kuomba hauna. So these people need to be very much prayerful, sababu hii vita Wale wanaicontrol na uchawi. So pande hii na yao itakontroliwa na maombi. Na bila maombi timu yetu itahangaika sana. So ni lazima waombe, they have to pray. Lazima wakuwe kwa maombi kila time. Na hizi vitu wanaposti mjue, this team iko social media throughout. Hata wengine ni mafansi wao, ndio wao unaona wakikomenti ujinga kwa nini kwa comment section. Si eti ni fani mzuri ama nini ama fani wa kawaida, ni hawa magaidi. So pesa ya Senior Dave imeenda, ya dhabihu pia alikuja akabeba. That why nawaambia huyu ni shetani mwenyewe. So tusibebe hawa vijana tukiona kama wao ndio waliitania ile pesa. Kitu tu wamefanya mbaya ni kufungua mlango, lakini hiyo mengine yote imefanyika hapo. Hiyo kundi ilikuwa inajua inakuja wapi, inakuja kufanya nini, watachukua nini, walikuwa wanajua. So guys, tuwasamehe tu. Mi for me nimeona hapa hakuna mtu mwenye ameati anaweza kuwa ameitania hiyo pesa, ati anaweza kuwa ni msaliti. Tena utaitia watu kama hawa pesa na hakuna kitu utapewa, alafu ni venye tu shetani yako kazi. Shetani yako kazi, na tuna hope tutashinda hii vita. Hii ni kitu tu ya kuja kutumaliza nguvu, kuona kama hakuna kitu tunafanya. Tutamaliza, tutashinda hii vita. I believe tutashinda hii vita. I believe wataachwa wakiulizana. Huyo Stano last time aliuliza Senior Dave anatumia uchawi gani? Anaingia kwa mikono yetu anateleza. Hata saizi wataachwa wakiuliza the same same question. Sababu we have God. I'm believing that the most important thing hapa ni kupata senior. Na hata wakichukua hiyo pesa wajue si hii team tu inatafuta senior. Senior anatafutwa na karibu the whole world. So hata hawajui ni nani ataokoa senior. Hiyo ni kitu moja hawajui. Hawajui hata Freddy anaweza kuwa kwa nyumba, Elvis wanaweza kuwa kwa hiyo studio, but all of a sudden wasikie that Senior Dave ameokolewa. So guys, acha tu tuombe, maombi itafanya kazi. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.